Wapendwa wana Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari yetu ya leo, siku ya Jumatano, wiki ya 34 ya kipindi hiki cha kawaida cha mwaka. Somo letu la kwanza linatoka katika kile kitabu cha nabii Danieli, ile sura ya 5 mstari ule wa kwanza hadi wa 6, ule wa 13 hadi wa 14, ule wa 16 hadi wa 17 na ule mstari wa 23 hadi ule wa 28. Na somo letu la Injili ni kadri ilivyoandikwa na mwinjili Luka sura ya 21 mstari ule wa 12 hadi ule wa 19. Ndugu yangu, baada ya kuyasoma masomo hayo mawili, nikualike tutafakari neno hili la uzima linalotoka katika Injili yetu ya leo, yaani mwinjili Luka ile sura ya 21 mstari ule wa 16 hadi ule wa 17. Na neno hilo linasema hivi: nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu na ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Katika Injili ya leo pendwa, kama nilivyokuja kusema, mwinjili Luka ile sura 21 mstari wa 12 hadi ule wa 19, Yesu anawaambia wanafunzi wake nasi pia maneno haya mazito: subira yako itaiponya nafsi yako. Mwenye subira hufikiri vyema tena kwa undani na upana wake. Mwenye subira huyatazama yote katika jana yake, leo yake, kesho yake na umilele wake. Kuwa mfuasi hai wa Kristo kuna mapaso yake. Yesu anatuambia leo mapaso ya kuwa mfuasi wake hai, mapaso yake ni kusalitiwa. Na anasema nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu, ndugu zenu na jamaa zenu na rafiki zenu, na watawafisha baadhi yenu, nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Badala yake, katika hali hii Yesu anatuambia tuwe na furaha. Tukisoma mwinjili Mathayo ile sura ya 5 mstari wa 11 hadi 12, anasema hivi: heri ninyi watakapo washutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo kwa ajili yangu. Furahini na kushangilia, kwa kuwa thawabu yenu ni kubwa mbinguni, kwa maana ndivyo walivyo waudhi manabii waliokuwa kabla yenu. Yatupasa kufurahi kwa sababu katika mateso na ugumu huu wa kusimama katika kweli na haki, hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Mwinjili Luka ile sura ya 21 mstari ule wa 18. Ndugu yangu, tunasafiri wote katika tafakari hii. Elewa kwa uhakika kabisa kama kweli u mfuasi hai wa Kristo, ipo siku, upende usipende, ipo siku ufuasi wako utapimwa. Na katika sintofahamu katika siasa zetu za leo, wakati wa kupimwa ndio sasa. Na hilo kama litatokea, jiachie kwake Kristo Yesu. Naye anasema hivi: basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu, kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo wala kuipinga. Mwinjili Luka ile sura ya 21 mstari wa 14 hadi ule wa 15. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Bwana ni ngome ya uzima wangu, nimhofu nani? Zaburi ile 27 mstari ule wa kwanza. Tusali. E Yesu, na yangu njia, niepushe na hali yoyote ile ya kujiinua pasipo sifa na mastahili yake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bwana awe nanyi, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Ndugu yangu, nikutakie Jumatano njema. Habari hii mshirikishe Na mwenzako, like, subscribe, comment. Lakini zaidi tuendelee kumega mkate pamoja. Asante.